Waamuzi wa leo ni Mkanda na Ruksi.
Mkanda?
Na Ruksi wamekuja kutoa mafunzo kwa vitendo. Mimi si muumini wa kupenda waamuzi wageni waje kutufundisha au waamuzi wageni watuchezeshe mechi zetu. Nafikiri TFF wachukue ile mechi, wakae na wakufunzi wa waamuzi wa nchi hii, wakae na kamati ya waamuzi wa nchi hii, aitwe na waziri wa michezo na wadau wa mpira wote, watafute holu kubwa, waamuzi wetu waangalie ile video mara 8 kwa siku. Asubuhi mara 2, mchana mara 2, jioni mara 2, usiku mara 2. Mechi ya leo wafundishwe kuangalia asubuhi mara 2, mchana mara 2, usiku mara 2. Wafungiwe kwenye holu kuangalia ile mechi ya leo, namna mwamuzi unavyotakiwa kuwa unachezesha kwa umakini. Mkanda na Ruksi, kila eneo la tukio mwamuzi yupo. Na sio yupo tu kama kawakilisha, yupo kutafsiri matukio. Matukio yote yanayohusiana na line 1 yametafsiriwa. Matukio yote yanayohusiana na line 2 yametafsiriwa. Sisi kwetu inakuwa sio. Sasa tunajiuliza wana shida gani hawa? Lakini ukirudi ndani waangaliwe ubora wa waamuzi wetu. Leo hawa wamekuja kutupa somo darasa. Ndio nikasema leo tumefunzwa Mkanda na Ruksi. Wamekuja kutoa mafunzo kwa vitendo wale waamuzi. Sasa mimi sitaki waje tena, ila tutumie ile video ya leo, wafungiwe marefa wetu, waangalie mara 8 kwa siku. Asubuhi mara 2, mchana mara 2, jioni mara 2, usiku kabla hajaenda kulala waangalie mara 2. TFF wakiwepo, viongozi wa mpira wote wakiwepo na timu zikiwepo, kuangalia waamuzi wetu wanashindwa kufanya vile kwa sababu gani? Wamelogwa? Wana shida gani? Sio kuwaleta wale kila siku, ila tutumie ile video kutufunza, kwa sababu tumewalipa wale. Kile tuangalie. Na baada ya hapo waangalie na kulipa waamuzi wetu, kwa sababu naona leo ilikuwa ni aibu ya mfumo wa mpira wa nchi. Nimekuwa nikisema mara nyingi, sisi hatuna mfumo mzuri wa mpira wa nchi. Sisi tunaangalia uwekezaji kwenye mpira. Leo wamekuja kutufundisha wale mechi inachezeshwaje. Hakuna ujinga ujinga, hakuna kuleta upuzi, hakuna kubabaisha babaisha. Unachezeshwa mchezo wa mpira kwa sababu unapendwa na wengi, yakitokea makosa wale. Sasa tunatoa mfano. Nchi waliotoka wametuchezesha wale ndio Misri. Wao wenzetu wanaleta waamuzi kutoka nje, sio kwamba wao hawana quality. Wanaleta waamuzi kutoka nje kwa sababu moja. Kwao wanaogopa labda ule ushabiki kama kwetu wa Simba na Yanga. Lakini sio kwamba kwao hawana quality. Kwao ndio watu tumewaleta. Yule mwamuzi mmoja akachezesha World Cup yule. Line 1, line 1, line 2 yule. Kachezesha World Cup. Huyu alishakuchezesha mechi hapa Yanga na Mamelodi hapa. Ya sare hapa nyumbani. Ndio alipangwa kuchezesha finali dhidi ya RS Berkane. Sasa nini nataka kusema kwamba waamuzi wale wametoa funzo. Ila tusiwafanye sasa ndio kila siku tuwategemee. Wametoa funzo TFF kwa kuwa wamelipia ile mechi, ndio wanakalishwa waamuzi wetu, wanaonyeshwa kila siku mara 8 kwa siku. Alafu ndo wanaenda kwenye hizo kopa test zao. Waonyeshwe huyu mwenyekiti wa waamuzi mpya si nani yule kateuliwa, angalie ile waamuzi wake wanashindwa nini? Kamati ya waamuzi wanashindwa nini? Wakae wasusane. Tena nasema hiyo ingewezekana tupatuitwe wote wadau wa mpira Mlimani City tuangalie pamoja na waamuzi ile mechi kwa sababu ya kujifunza, kwa sababu hili ni tatizo na wamekuja kutoa funzo kwa vitendo.
Na Simba Sport walichokifanya mpaka hatua ya mwisho kabisa kukaribia kuanza na mpira ndio wanatangaza wao kwamba wataingia uwanjani. Hiki kimesababisha pengine wao kupunguza nguvu kwa maana ya mashabiki kujaa kuwashangilia uwanjani.
Simba walipumzisha maiti mochwari tu wakati kaburi lishachimbwa. Kwa sababu yote waliokuwa wanayafanya faida yake haijaonekana. Kwa sababu ukisema ndio umekasirishwa na maamuzi, ungekuwa umetoa malalamiko ya wazi. Watanzania tubadilike. Hata mtu usiyempenda akilalamikia haki, angalia haki, usiangalie alilalamika nani. Malalamiko ya Yanga Africans kwa mpira wetu, hata leo tumepata ushahidi kumbe Yanga wako sahihi. Yanga si walilalamikia waamuzi? Umeona waamuzi wa leo? Kuna mtu katoka na kinyongo pale. Yanga si walilalamikia bodi ya ligi kwa upendeleo? Si tuliona mechi ya tarehe 8 shida yake. Yanga si walilalamikia ligi yetu bodi ya ligi na upendeleo haiko sawa. Tumeona urabaishaji wa bodi ya ligi hivi hamjui mpaka tumewasumbua wadhamini. Azam TV wanamdhalilisha. Hujaona kama ni kumdhalilisha Azam TV? Leo anatangaza mechi kesho haipo. TV right tunapataje? Tukisema TFF wana mapungufu ya kusaidia mpira wetu kibunifu na biashara na mazonge yaliyotokea kwenye dabi, wakati wangekuwa wanafahamu wanaheshimu wafadhili wao, wasingeleta upuuzi waliofanya. Tukisema Rais Karia hatoshi, wanafikiri kwamba ndio mwema sana yeye yule, na mapungufu aliyokuwa nayo. Ana mapungufu makubwa. Wakati mwingine mimi ukiniambia tukae hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni tuanze kuzungumza ubora wake na mapungufu yake, ana mapungufu mengi kuliko ubora. Kwa sababu hata haya mambo mengine ya mpira wa miguu, si timu ya taifa ikoje? Timu ya taifa inatokana na nguvu za vilabu, wachezaji wake sio wanatumika timu ya taifa. Lakini tukirudi matatizo yetu ya mpira ya msingi kabisa ndio hayatatui. Wewe unahamasisha wawekezaji, alafu wawekezaji mkiwaleta kwenye mifumo ya mpira mnawaharasi.
Juzi wamezalilishwa hawa na CRDB hawa. Wameandikiwa barua CRDB ambaye sisi watu tumewalipa hela zenu. Kwa nini tuna ubabaishaji mkubwa kwenye mpira wetu? Kwa sababu watu walioko kwenye mpira sio sahihi na maslahi ya mpira. Wako kwa ajili ya maslahi yao. Ndio maana wako radhi wachukue mifumo, taarifa zetu wape hata watu wa nje waichafue nchi hii. Sasa hivi iko vita inaendelea kuharibu mpira wa nchi kwa sababu ya ushabiki wa hizi timu, kuharibu mpira wa nchi, kutaka kuchafua nchi yetu na taswira ya serikali kwa sababu ya utashi tu wa kuendekeza ushabiki wa mpira. Hawa viongozi wataondoka, mpira wetu utabaki. Hii nchi lazima itetewe kama taifa. Sasa hivi wanamtumia yule Mickey Junior, si nani, si Mickey Junior yule. Mickey anafanya nini yule? Ni nani? Yule si influencer tu kama Doto Magari. Hasa Mickey Junior si influencer tu kama Doto Magari. Anaandika kitu gani Mickey Junior? Msikilize. So alimtumia ule wakati wa vurugu vurugu hapa katikati. Ni nani yule? Hivi unadhani Mickey Junior na mpira wao wa Ghana na sisi mpira wetu mpigwa katika ngazi ya club. Wametuzidi mifumo ya mpira kwenye mfumo wa taifa, lakini kwenye ngazi ya club sisi tuko katika hatua ya juu. Leo watu wanakesha kumtumia clip Mickey Junior eti aandike. Mickey Junior akiandika anamfikishia nani? Tusiuchafue mpira wetu. Tuna viongozi wababaishaji wanatumia chawa. Sasa hivi unachafuliwa mpira wetu. Tuangalie mechi ya leo tumecheza. Ile ni aibu kwa TFF. Ni aibu. Sio wameleta waamuzi wageni, tunaona waamuzi wetu wa ovyo. Kwa nini hawajengii uwezo wa waamuzi wetu wa vile? Wamelipa mamilioni ya shilingi ya waamuzi wa kigeni. Haina maana kwamba waamuzi wetu wajengewe uwezo na wawezeshwe. Sasa mtu unamfuga kwenye njaa unataka awe na nguvu, anazitoa wapi? Ndio matatizo ya mpira wetu. Na tuseme ukweli kwamba kwa namna tulikofikia, kama hatutokuwa tayari kubadilisha mifumo ya mpira tukaanza kudili na matukio, wote watu wanafurahi, oh, waamuzi amekuja, waamuzi amekuja, amecheza mechi, timu yako imefungwa, amefurahi. Tusiangalie mambo ya muda mfupi. Mpira wa nchi unatakiwa ujengwe na mifumo. Leo ni aibu. Tunachezeshwa na wale waamuzi tunashangilia. Sisi ndio tulikuwa tunalalamika sisi wenzetu wa Kenya mpaka wafanyakazi wa hotelini huko. Sisi tupo tu. Kila vitu tunapenda urahisi rahisi. Hatupendi kujadili mambo mazito. Tuna matatizo. Oh, si waamuzi wa Misri wanaleta, wenzenu wanaleta kwa sababu ya, lakini huwezi kukuta wana ubora, ni dhaifu sana. Leo tumefundishwa, mamlaka za mpira zimefundishwa, sio swala la kuwachekea mamlaka za mpira, ni udhaifu mkubwa. Mwisho wa siku tutakuwa ligi nzima tutachezea waamuzi kutoka nje. Kwa hiyo si kazi yetu, wachezaji bora leo mechi ile ukiangalia wametamba wachezaji kutoka nje, waamuzi tutaleta kutoka nje, makocha watatoka nje, tunacheka. Alafu tukizungumza kwamba huu mfumo wa waamuzi kutoka nje sio tiba katika mfumo wa mpira wetu, watu watakuchukulia. Kwa hivyo ni mapungufu makubwa.
Yanga wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo mbele ya Simba. Hii inamaanisha nini? Kwamba Yanga ni bora kuliko Simba au bado pengine ni bahati tu wamepenya penya Yanga?
Simba wao bado hawajakuwa na ubora wa kuweza kushindana vizuri na Yanga. Na ukiangalia mwenendo wao huu sasa, imekuwa sana mtu ambaye amebandika maharage jiko la gesi, kutwa anachungulia, anachungulia, anaamini. Kwa nini? Kwa sababu ya hali inaonekana sasa ya ushindani wa Young Africans, lakini pia unaangalia utulivu. Mimi naweza kusema ubingwa huu msimu huu kwa Yanga ndio ubingwa ambao wameuchukua wakiwa wamechoka sana. Wamepata sana mazonge. Lakini msimu ujao watajipanga sana na timu yao kuliko sasa. Na aina usajili ambao wanaofanya Young Africans wa msimu ujao wana hatari. Young Africans wamevunja mkataba wa mchezaji Ulaya, wamemleta Tanzania kiungo mshambuliaji, na yupo hapa. Na juzi aliambatana na president wao yule Hersi, walikuwa naye kwenye ile mechi ambayo walicheza na Dodoma Jiji, alikuwa jukwani wa mchezaji wao. Kwa hiyo Young Africans msimu ujao watakuwa zaidi walichokifanya sasa. Nategemea kuona Simba watulie, waache kunyosheana vidole, waache makelele, lakini Mo aache kususasusa. Mo ndo anawavuruga Simba, anasusa mno. Akubali nyakati za ushindani. Mkiwa mnashindana, jipangeni kushindana. Simba wanahitaji sana kupata kiongozi wa kuwatuliza kama walivyokuwa wanamtumia zamani Abdalla Try Again. Try Again kashinda vikombe 18 akiwa na Simba yule. Ubingwa wote wa Simba kipindi cha nyuma Try Again akiwa mwenyekiti wa bodi. Sasa kama wanashindwa kupata utulivu wa kuituliza timu yao sasa hivi, makelele yatakuwa mengi. Hii timu inahitajika kupata viongozi wenye nguvu. Mo peke yake akisusa, wanatakiwa watu wenye nguvu kama kina Salim pale. Salim wakati mwingine wanajiongeza watoto wa mjini wale, wanaweka fedha, wanapambana. Mo anasusa susa sana hii timu. Na ndio wanapitia wakati mgumu. Kwa sababu sasa hivi Simba kinachowatesa ni mgawanyiko, na bosi wao unamuona bosi ana tabia za kususa. Sasa akisusa anawapa wakati mgumu. Na hawasemi. Si unasikia wanatokaga wanasema mbele. Unafikiri yale matatizo yao yamekwisha? Kwa sababu bahati nyingi viongozi wengi wa Simba wanaotoka kwenye upande wa wanachama wanyonge, na kuta mjumbe anaenda Mwanza naye anaomba nauli. Sasa unakuwaje na viongozi wanaomba nauli? Timu hizi, timu zetu hizi ni chuma ulete hizi. Zinataka watu songo. Wekeni wakina Try Again wale. Wakae huku wawasaidie timu yao isaidie. Tusoke uongo, wanatafikia kwa sababu wanachoshinda Yanga ni uwekezaji na utulivu tu kwenye timu. Tajiri akikasirishwa basi watu wote waelewani ofisini wanatetemeka. Wote walikuwa Simba wanyonge wale.
Mbele ya tajiri wao. Hiyo ndio tatizo la Simba Sports Club. Na waambiwe tu kweli, lazima tuwakumbushe. Hawana mshikamano na umoja kwenye uongozi wao kwa sababu mwenye fedha ni mtu mmoja. Lakini hawa wanaomzunguka hawana maamuzi ambayo yatatekelezwa kwa umoja. Sababu mwenye fedha huyo huyo anataka kupanga yeye, ndio maana wanayumba hawa. Mbona utasikia Kaduna kakasirika, kasusa timu hivi hivi, kakulizo yuko Dubai, yuko wapi? Hiki kitu ndio kinawayumbisha Simba. Hawatokuwa strong Simba mbele ya Yanga kama Mo ataendelea kufanya hiki anachokifanya sasa hivi. Lazima wabadilike msimamo wa timu yao, namna ya kuongoza, wapate watu sahihi wenye utulivu, wakakamavu, wanaweza kutafuta mipango nje ya mwekezaji. Kwa sababu mwekezaji mwenyewe ndio kwa mfano sasa hivi angalia kinachowatokea. Wanalo tatizo. Wana migogoro, migogoro na nani? Wana migogoro na nani? Katikati mara kivuruga si timu iko inafanya vizuri ndio asogee, timu iko inafanya vizuri anaondoka. Kwa hivyo unaona matatizo ambayo wanayapitia ni matatizo ambayo kama wamejitengenezea vile. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa ambalo wako nalo.
Huenda leo wamekuwa, inawezekana mashabiki wa Simba wameridhika na ile kauli yao walikuwa wanasema Yanga hawezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Elie Mpanzu. Pengine leo hii wanaweza kawa wameridhika na walichofanyiwa na Yanga.
Timu sio mtu mmoja, mpaka pale ujue Simba hawana mipango. Ukianza kumtaja mchezaji mmoja aliyempanzu ndio mganga. Timu ina watu 11 uwanjani, umtajaje mchezaji mmoja? Ubora wa timu uhesabu kucheza kama timu, sio kutaja mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana nikasema hiyo mifano yao ni dhahiri kwamba timu haina mpango wa wazi. Ndio maana unaona mchezaji mmoja anatajwa Elie Mpanzu peke yake. Oh, hawezi kupata ubingwa kutoka amekabwa sasa leo inakuwaje? Ni kweli Simba lazima tukumbushe, tuwaambie mashabiki wa viongozi wao, mwekezaji wao, kuna namna ya kuvurugana. Jeshi la mtu mmoja. Ndio maana serikali unaona inataka zile asilimia zigawanyike. Hawezi kupewa mtu mmoja. Sasa kisusa yeye mnaharibikiwa kila kitu. Yanga Africa si unaona wale viongozi wao wale? Unawajua wale wajumbe wa bodi wale. Kuna mnyonge mule. Kuna mnyonge. Kuna mtu anaomba riziki pale. Jesse mtajiri, angalia wale wengine wote. Mhandisi ana shughuli zake, Arafat ana shughuli zake, akina Ngai sijui nani nani. Angalia wajumbe wa bodi wale. Wale sajili zingine wanaweza kumaliza wenyewe wakikutana tu. Na baadaye mambo yakakaa sawa. Sasa huku kuna mambo mengi. Akisusa tajiri hakuna hata anayemwambia mpaka akae sawa. Sasa akikaa sawa yuko Dubai yuko inakuwaje? Ndio wanapoyumba timu yao. Na hayo ndio maeneo watakusikia. Ndio maana kuna chao upande wa tajiri, kuna wengine wanaona Mangungu hafai. Timu yao mwenendo wao huu wanaumia. Hawatachukua ubingwa hata mara 54. Kama wataenda hivi bila mabadiliko. Hawa wanatakiwa wafanye maamuzi magumu. Sio mtu mmoja aanze kuwayumbisha. Wanayumba hawa, wanayumba sana.
Yanga kusimamisha mnara wa kuwafunga Simba mara 5, hii inaweza ikawafanya Simba wanyamaze sasa na kuona kwamba Yanga ni bora zaidi kuliko wao.
Ni bora sasa unafungwa kila mara. Kila mara. Ndio nikasema hii mechi kama alikuwa anachelewesha maiti tu mochwari. Lakini tayari watu kaburi walishachimba. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike. Na tunavyosema tunawaambia ukweli, wabadilike mfumo wa viongozi wao, namna walivyo, maneno tu, kazi hakuna. Haiwezekani, wabadilike. Naendelea hivyo kubisha, wabadilike. Asante sana.
Shukrani.